Kuna wengine wamesema amekuja kutusimanga. Vyovyote ambavyo unaona fresh. Haleluya. Lakini tulicholeta ni habari za Yesu. Biblia inasema watakaokubali na kutii watakula mema ya nchi. Watakaobisha na kukataa watasugua jiwe. Kuna ndoa hapa ninapozungumza leo unaniangalia na unaelewa kabisa. Kuna ndoa hapa, amani ya hiyo ndoa haiko tena. Aliyekwambia anakupenda saizi akiingia nyumbani mwako anaona kama alioa kinyago cha mpapule. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshahamisha amani ya ndoa yote. Hatuna muda wa kutosha kuweko mahali hapa. Natamani tuombe kwa dakika 5 tu. Na hizi dakika hautakaa uzisahau kwenye maisha yako. Iliwahi kutokea hivyo kwangu, siku ambayo nilikubali ndio siku historia ya maisha yangu ilibadilika. Sina shaka hata leo wewe ulioko mahali hapa unayesema mtumishi wa Mungu, naomba uombe pia na mimi. Inawezekana sio mgonjwa, lakini unahitaji msaada wa Bwana kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kazi za mikono yako, kwenye watoto wako. Unahitaji ulinzi wa Mungu kwenye eneo lolote. Mungu yuko tayari kufanya na wale ambao wako tayari. Wakati huu kwa kumwamini Mungu kabisa, wewe ambaye unasema moyoni mwako una amani ya kwamba tunaweza kuomba pamoja, funika tu macho yako, tunaye Mungu anayeona rohoni. Bishe Bwana, Bwana na inua mkono wako juu namna hii, alafu fuata nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana.